Mandugu zake walipoona Samuel Daudi anauliza kwa Sauli, ni nani atakayeangusha huyu Mfilisti atapewa nini? Wakati alikuwa anauliza, mandugu zake akamuuliza, na we kondoo umeachia nani? Kondoo wachanga. Wakampika na maneno hata wakamuita, wewe uko na kiburi. Lakini Yusufu aliwaangalia, hakuwajibu. Yeye aliendelea kuuliza, atakayeangusha huyu Mfilisti atapewa nini? Na wakati aliuliza, wakampeleka kwa Sauli. Alipofika kwa Sauli, alihakikisha ameangusha huyo Mfilisti. Tuko pamoja? Hakikisha umeangusha kile kimesumbua. Focus yako ni ule mtu amekuwa akikupinga, usikuwe na roho. Focus kabisa, usiondoke kwa laini yako na Mungu. Tuko pamoja? Jaribu pepe ile roho ya ujasiri, ile roho ya ujasiri, ile roho Mungu ametaka uipepe. Pepa hiyo roho, usipepe roho ingine. Daudi aliangalia ni Mfilisti anakosesha watu amani, huyu nitamwangusha. Mandugu akajaribu kumpinga, yeye akasimama akawaangusha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuachie kwa hii semina, nikuachie chama. Tafadhali tafuta roho inayo operate hapa. Tuko pamoja? Tafuta roho wa Mungu, tafuta roho kwa kitu chochote, tafuta nini? Roho. Ni heri mtu akupe roho kuliko kupatia magari. Tuko pamoja? Heri mtu akupatie nini? Roho. Mimi nikiambiwa nipige makoti hapa, askofu aniombe, hiyo roho ameniachilia ndio ya maana. Tuko pamoja? Hiyo roho. Yohana mlango wa 7. Tafuta roho wapendwa. Tafuta roho. Hiyo roho ndi Petro alikuwa anaitamani. Akafuata Yesu, lakini alikuwa anaenda akimkana, lakini alikuwa ametamani hiyo roho. Yale Yesu anapitia wanamkana. Yale Yesu anapitia wanamkana. Wanamkana. Lakini Petro alikuwa ana uhakika ya kupepa, wa kupepa hiyo roho. Petro alikuwa na uhakika. Alikuwa na uhakika hiyo roho itakuwa yake. Maana alifuata Yesu. Mahali kila kona anampeleka kwa hapo. Mahali wameenda kumhukumia watu wanaota moto, Petro ako hapo anaangalia. Mahali wanaenda sijui nini, Petro ako hapo anamwangalia. Hata mwishowe Petro alishuhudia kila kitu. Wapendwa, tafuta roho. Uko pamoja? Wapendwa, tafuta nini? Roho. Maandiko yanasema katika John chapter 7 verse 3, basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kusitazama kazi zako unazozifanya. Yaani mandugu za Yesu wanamwambia ondoka hapa, enda Uyahudi, enda tuone hiyo kazi ambayo watu wanafunzi wako waone hizo kazi unazifanya, ondoka hapa. Mstari wa 4, kwa maana hakuna mtu afanya neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo hayo basi jitayarishe kwa ulimwengu. Yaani wakawa wanaambia Yesu, haya mambo unafanya unataka ujulikana, unafanya kwa siri, toka enda ufanye kwa watu. Naye walipokuwa anamwambia, tuendelee 5, maana hata nduguze hawakumwamini.
Unasikia tano ati hata ndugu zake hawakufanya nini? Hawakumwamini. Ukisoma hiyo Genesis umeona mandugu ya Yusufu hawajamwamini. Ukisoma ile First Samuel 17:28 mandugu wa Daudi hawajamwamini. Tuko pamoja? Hata ukisoma Waamuzi 16, hata Samsoni baba yake hajamwamini. Hao watu wote wamekuwa na roho, watu wao hawakuamini, lakini wao walikuwa wanajua wako na roho, walikuwa wanajua wako na nini, wako na roho. Tuko pamoja wapendwa? Watu wa kwenyu wakosa kuamini, usivunjike moyo na usiache yale unafanya. Tuko pamoja? Kuna wengine hata wamejaribu kufanya yale wewe unafanya, wameshindwa. So wanakiona wewe unafanya, wanaanza kukushuku. So wakianza kukushuku, wewe usiondoke kwa laini zako, usiondoke kwa laini zako, usiondoke, baki kwa laini yako, baki kwa hiyo laini. Tuko pamoja? Baki kwa hiyo laini. Pepa ile roho iliyokuita ya kwanza, pepa ile roho iliyokuambia wewe ni mbarikiwa, pepa hiyo roho iliyonena na wewe siku ya kwanza, pepa hiyo. Tuko pamoja? Mstari wa 6. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Yesu akawaambia, haujafika wakati wangu, lakini wakati wenu siku zote upo. Wapendwa, kuna siku semina kama ya leo tutakuwa na mabilioni ya watu kanisani. Tuko pamoja? Kuna siku semina kama ya leo kutakuwa kumeshona kila mahali. Kuna siku semina kama ya leo Mungu atakuwa ametuinulia mambo makubwa. Kuna siku semina kama ya leo milango itakuwa imefunguka mikubwa sana. Tuko pamoja? So leo tusifundishane wachache tuanze kusema hakuna Mungu. Wacha tupepe roho. Tupepe nini? Roho. Tupepe roho. Hata tuweache, tupepe nini? Roho. Yesu akawaambia, wakati wangu haujafika, wenyu upo siku zote, wenyu upo siku zote, wenyu upo siku zote. Watu wa kuongea, wa matusi, wa manunguniko, wa kujikamba, wa kujipika kifua, maneno yao yako siku zote, lakini mwenye haki ako na wakati wake, ako na wakati wake. So paki kwa focus yako. Tumpe Yesu makofi mazuri. Paki kwa focus yako. First John chapter 2 namalizia na swali ikiwa uiandike. First John chapter 2 verse 11. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika kisa, tena anakwenda katika kisa, wala hajui aendapo, kwa sababu kisa imempofusha macho. Tuko pamoja? Ati anayemchukia ndugu yake ako katika kisa, wala hajui mahali anaenda, maana kisa imempofusha nini? Macho. Tuko pamoja? So mandugu za Yusufu hawakujua mahali walikuwa wanaenda, maana kisa ilikuwa imewapofusha nini? Macho. Mandugu za Daudi hawakujua mahali wanaenda, maana kisa ilikuwa imewapofusha nini? Macho. Mandugu za Yesu hawakujua mahali wanaenda, maana kisa ilikuwa imewapofusha nini? Macho. So usikubali macho yako yatiwe kiza. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali roho yako ijae kiza. Pepa roho itakayokuangazia wakati wa mateso utaangaziwa, wakati wa chochote utaangaziwa, mchana utaangaziwa, Jioni utaangaziwa, kila mahali utaenda utaangaziwa, nyakati zote utaangaziwa. So pepa Roho ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mlango wa